DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Imetimia saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki, 11 kamili Afrika ya Kati, sawa na hapa Ujerumani. Hujambo na karibu kwenye Dunia Yetu Leo asubuhi. Kwa niaba ya wenzangu watakaosikika, mimi ni Babu Abdallah.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Lilian Mtono na kwanza ni muktasari wake. Watu 9 wafariki dunia na maelfu kujeruhiwa baada ya vifaa vya mawasiliano kulipuka Lebanon na Syria. Rais Joe Biden azitolea wito pande zinazozozana nchini Sudan kurejea kwenye mazungumzo. Na Venezuela ya wakamata raia 7 wa kigeni kwa madai ya kula njama za kumuua Rais Nicolas Maduro. Habari kamili. Beirut. Watu wasiopungua 9 wamekufa na maelfu kujeruhiwa baada ya mamia ya vifaa vya mawasiliano kulipuka nchini Lebanon jana Jumanne. Waziri wa afya nchini humo Firas Fabias amethibitisha idadi hiyo ya vifo ambavyo miongoni mwake ni msichana. Amesema watu wasiopungua 2750 wamejeruhiwa na zaidi ya 200 wana hali mbaya kwenye maeneo kadhaa ya Lebanon na hasa yanayodhibitiwa na wanamgambo wa Hezbollah. Kundi hilo limesema wapiganaji wake wawili pia wameuawa na wengine wamejeruhiwa nchini Syria ambako pia kumetokea milipuko. Umoja wa Mataifa umeonya juu ya kitisho cha kusambaa kwa mzozo kati ya Israel na Hezbollah kufuatia kisa hicho kinachotokea katika mazingira tete na kuongeza hali ya wasiwasi. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden jana Jumanne alizitolea wito pande zinazozozana nchini Sudan kushiriki tena kwenye mazungumzo ya amani katika moja ya maoni yake ya moja kwa moja kuhusu mzozo huo. Biden ameziomba pande hizo kurudisha vikosi vyao nyuma ili kuwezesha misaada ya kibinadamu kuwafikia wahitaji bila ya vikwazo. Amethibitisha kwamba Marekani haitaacha kujitoa kwa ajili ya watu wa Sudan wanaostahili kuwa na uhuru, amani na haki. Biden pia alielezea wasiwasi wake juu ya mji wa El Fasher, moja ya miji mikuu mitano ya jimbo la Darfur ulio katika mzingiro wa wanamgambo wa RSF tangu mwezi Mei. Mji huo unakaliwa na wakazi karibu milioni 2 waliokimbia makazi yao kutokana na mapigano. Havana. Waziri wa mambo ya ndani nchini Venezuela, Diosdado Cabello, amesema wamemkamata raia wa 7 wa kigeni nchini humo kwa tuhuma za kula njama juu ya kile ambacho Caracas inadai kuwa ni njama ya kumuua Rais Nicolas Maduro. Cabello ameliambia bunge jana Jumanne kwamba raia huyo wa Marekani alikamatwa mjini Caracas alipokuwa akichukua picha za mifumo ya umeme, vifaa vya mafuta na vifaa vya kijeshi. Amesema mshukiwa huyo ambaye hakutambulishwa alikuwa sehemu ya mpango huo dhidi ya Venezuela. Wiki iliyopita raia 6 wa kigeni, watatu wa Uhispania, wa Marekani wawili na raia mmoja wa Jamhuri ya Czech walikamatwa Venezuela kwa tuhuma za kupanga njama za kumuua Maduro kwa lengo la kuleta vurugu na kudhoofisha nchi, amesema waziri huyo. Seoul. Korea Kaskazini imefanya majaribio ya makombora kutokea pwani ya mashariki mapema leo, siku chache baada ya kuzindua kiwanda cha kurutubisha madini ya urani na kuahidi kuboresha silaha zake za nyuklia. Korea Kusini na Japan zimethibitisha taarifa hizo wakati wizara ya ulinzi ya Japan iliposema Korea Kaskazini huenda imefyatua kombora la masafa marefu na walinzi wa pwani wakithibitisha kuanguka kwa kombora hilo. Shirika la habari la Korea Kaskazini aidha liliripoti juu ya kufyatuliwa kwa makombora kadha ya masafa mafupi likinukuu jeshi la Korea Kusini. Haya yanafanyika siku chache baada ya taifa hilo lililotengwa kwa mara ya kwanza kuonyesha vinu vinavyozalisha mafuta kwa ajili ya mabomu ya nyuklia. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn. Mexico City. Marekani na wakuu wa mataifa mengine wamelaani kuuawa kwa kiongozi mwingine wa harakati za mazingira nchini Honduras na kusema kifo hicho kinaongeza wasiwasi wa mauaji ya wanaharakati hao huko Amerika ya Kusini.
Rais wa Honduras alithibitisha kifo cha Juan Lopez siku ya Jumamosi katika eneo la Colon kuliko na idadi kubwa ya wanaharakati wanaopinga miradi ya uchimbaji ambao wameuawa. Lopez alipigwa risasi katika manispaa ya Tocoa baada ya miaka kadha ya kupinga makampuni ya uchimbaji ili kulinda mito na misitu ya eneo hilo, limesema shirika la haki za binadamu la Human Rights Watch. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imetaka uchunguzi na kulaani vikali mauaji hayo, na Umoja wa Mataifa nao ukitoa kauli kama hiyo na kutaka wahusika kuwajibishwa. Jefferson City. Shirika la upelelezi nchini Marekani FBI pamoja na huduma za posta yanachunguza vifurushi walivyovitilia shaka vilivyotumwa ama kupokelewa na maafisa wa uchaguzi kwenye majimbo zaidi ya 10. Vifurushi vya mwisho vilitumwa kwa maafisa wa uchaguzi wa Kentucky, Massachusetts, Missouri na New York. Hata hivyo, hakuna taarifa zozote ikiwa vifurushi hivyo vilikuwa na viambata hatari. Mamlaka za Mississippi ziliripoti juu ya kifurushi kilichopelekwa siku ya Jumatatu, huku ofisi ya wizara ya mambo ya nje kitengo cha uchaguzi iliyoko Connecticut nayo ikisema FBI iliwaarifu juu ya kifurushi walichokitilia shaka. Kitisho hiki cha karibuni kinakuja wakati kura za mapema zikianza kupigwa katika baadhi ya majimbo miezi miwili kabla ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, maseneta na ofisi muhimu kote nchini humo. Na kwenye michezo, mshambuliaji wa Bayern Munich ya Ujerumani Harry Kane amefunga magoli 4 na kuiongoza timu yake kuicharaza timu ya Dynamo Zagreb mabao 9-2 jana Jumanne na kuweka rekodi ya magoli mengi yaliyofungwa na timu moja kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya. Kane alifunga mabao 3 kwa mikwaju ya penati na kuanzisha vyema mbio za ubingwa wa Champions za kikosi hicho kinachoongozwa na Vincent Kompany ambacho hakikushinda kombe lolote la ndani ama kimataifa msimu uliopita. Kylian Mbappe naye amerejesha matumaini yake ya kushinda kombe hilo baada ya kuisaidia timu yake Real Madrid ya Uhispania kuondoka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Stuttgart ya Ujerumani katika uwanja wa nyumbani wa Santiago Bernabeu. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kwako kupitia idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.